Nazo taarifa katika mapambano yetu ya madawa ya kulevya, tuna baadhi ya askari tuliwataja kama miongoni mwa watu walikuwa wanashirikiana, na wakati huo wengine walifikiri sisi ni vichaa. Lakini juzi tu hapa wameenda kwenye hoteli moja kwa kupewa taarifa na mwananchi ambaye kwa mapenzi mema kabisa ya muhusika wa madawa ya kulevya, na walivyoingia kwenye ile hoteli wakamkamata yule muhusika, wakatoka naye nje kumpeleka kituoni, wakabadilishia njia njiani. Matokeo yake wakapewa rushwa na yule bwana akarudi kwenye hoteli akaanza kuwagasi kwenye ile hoteli. Moja, inapoteza imani ya wananchi kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi. Lakini cha pili, inaturudisha nyuma katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini la tatu, kwa mujibu wa katiba, hawatulindi na kulinda mali za raia. Wanahatarisha usalama wetu kwa kuruhusu wauza maunga waendelee kuwepo mjini. Baada ya muda amerudi jamaa kwenye hoteli na kuanza kufanya fujo akimtafuta aliyetoa taarifa. Matokeo yake wale wenye hoteli hawakusita, wakatoa tena taarifa. Tulivyokuja kwenda kwenye ile hoteli tukaangalia kwenye CCTV kamera, tukakuta askari wale waliingia mle ndani wakamchukua yule mtu, na matokeo yake hawajulikani walimpeleka wapi. Kama vile haitoshi, nimebaini kuna baadhi ya askari wengine wanasindikiza baadhi ya watu wanaofanya biashara ya mihadarati. Kama vile haitoshi, kuna baadhi ya askari wengine wamefanya tukio moja la ovyo la kumkamata mtu yuko kwenye gari na mpenzi wake, wakawapiga picha uchi na kuwalazimisha wape milioni 5 ili wasitoe zile picha. Wasipowapa wanatoa picha. Wakati polisi wana wajibu wa kulinda na kututumikia sisi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa tena sehemu ya kuivunja sheria na kujifanyia sheria kama sehemu ya mapato yao. Nimeshakwisha kuelekeza wengine wakiwepo kile kituo cha UD, wameenda kwenye nyumba wamechukua dola 50,000 kwa kisingizio cha kwamba wanakagua madawa ya kulevya, kumbe wanajitafutia kipato. Kuna wananchi wanazidi kulalamika wakibambikiziwa kesi. Nimepata taarifa pia pale airport kuna baadhi ya askari wanashirikiana na ndugu zetu wengine wa Kichina kupitisha kobe na baadhi ya wanyama wa mali asili wasioruhusiwa. Namwelekeza kaimu kanda maalum ifikapo saa 10 nipate taarifa wote wakiwa wametiwa ndani ya askari hawa, kuanzia wale waliofanya Kinondoni, wanaofanya airport na sehemu zingine zote, na washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi. Na kama vile haitoshi, kwenye mkoa huu bahati nzuri majina ninayo. Sitaki kuwa na polisi wanaovunja sheria. Nataka polisi waadilifu, waaminifu, wanaofanya kazi. Wakati rais wetu anapambana na sisi tunahangaika kulijenga jeshi la polisi, tunahitaji nidhamu. Tumechoka kuona wananchi wanabambikiziwa kesi, na ndio maana na mpango wa kufunga kamera mpaka kwenye vituo vya polisi ili kubaini baadhi ya polisi wanaotumia fursa yao ya kisheria kuwakandamiza wananchi. Wengine wakienda pale Koko wanawakamata tu watu wamekaa wamepumzika, wanambambikizia kesi, unafanya mapenzi kwenye gari, wakati ameenda kwenye upepo mzuri wa Koko ambao ni sehemu ya kujinufaisha katika mkoa wetu. Hilo nalo nalifanyia kazi. Kwa hiyo ninawashukuru ndugu zetu kwa kuniunga mkono, lakini nataka nitume salamu kwa jeshi la polisi. Hakuna mtu atakayeendelea kutumia magwanda na sheria ya kuwa polisi kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kusimamia sheria, tupo kwa ajili ya kuwalinda wananchi na mali zao, na tupo kwa ajili ya kushughulika na wahalifu. Haiwezekani waturudishe nyuma katika mapambano ya madawa ya kulevya wao wenyewe kwa kuchukua hizo fedha na kuwafanya watu wa madawa waendelee kuua.